Lazima hata saa hii kama Kithure Kindiki ameapishwa, kusema ukweli, hata wewe ukienda hospitali hautatibiwa bure ati sababu Kithure Kindiki ameapishwa. Kithure Kindiki ni puppet ya Ruto, na Ruto ameapisha, amepea Kindiki kazi ili Kindiki akubali kila kitu. Ngoja mimi na address wananchi bwana, na mimi wacha niwaambie wananchi, kusema ukweli, Rais William Ruto hakuna vile atasaidia wananchi. Rais William Ruto akiwa na ndugu yake mkubwa plus Kithure Kindiki, wote ni waizi. Mimi nawaambia ukweli, sababu wacha niwaambie wananchi kusema ukweli, mahali tumefikia saa hii, hii maneno ya kusherekea ati mtu amepewa kazi na wewe una kazi. Kwa nini William Ruto hakukuchukua wewe akupe kazi? Ndio maana nawaambia hapa, ninyi wote ni jobless. Mnasherekea mtu mmoja ati amepewa kazi. Kithure amepewa kazi ya kusaidia bibi yake, sio wewe. Wako na mashida mingi, hata raia Ruto hawezi kukusaidia. Na ndio mimi nataka kuambia wananchi, wale watu wanakula hii Kenya, nasikia natishiwa saa hii ati nisiseme ukweli. Mimi sitanunua uoga. Mimi nimesema sitanunua uoga. Ati nikisema ati wale watu wanakula Kenya ati nauziwa uoga. Wale watu wanakula Kenya tunajua ni akina nani. Walianza kutoka enzi ya Raila ya Moi mpaka saa hii wamekuwa wakikula Kenya na sisi hatukuli kitu. Wenye wanakula Kenya kwa saa hii ni William Samoei Arap Ruto na Kithure Kindiki. Wa pili na wa mwisho
Mudavadi
ni Raila Amolo Odinga. Na mimi sitauziwa uoga. Wacha niwaambie wananchi kusema ukweli, tusipoungana tukatoa wakora wenye wamefanya mmekuwa jobless, wenye wamefanya saa hii hospitali hamtibiwi, wenye wamekula pesa ya NHIF. Wacha niwaambie wananchi, wale watu wamekula pesa ya NHIF na wako ndani ya serikali, wameingia kwa mlango ya nyuma. Mmoja wao ni mkubwa wao anaitwa William Samoei Ruto, mwingine ni Raila Amolo Odinga. Atuambie mahali pesa ya NHIF imeenda. Na siwadanganyi mimi, wacha niwaambie wananchi,
Ambia huyu mwenye anachotuma hapo juu ya Raila, siku moja utapigwa hapo.
Raila ako kwa serikali, is a leader in this country and we must criticize a leader who is in the government. Mimi sitauziwa uoga. Raila Odinga is a leader in this country and we will talk.
Ni nani Raila nani kwa Raila nani kwa serikali?
Uliza Mbadi atakwambia. Mbadi will tell you. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na sisi hatutasafa. Wengine wakikula tu wanakula tu, watoto wetu wanafukuzwa shule, wengine wanakula tu.
Unasema wewe ndio kule. Tako wewe.
Mimi nimesema kwanza ile 40 billion ile yenye walienda China wakachukua 40 billion, walikuwa watu wangapi? Si ni watu wawili? Alikuwa nani na nani? Si Raila na Ruto walibeba 40 billion. Bwana, mimi nitawaambia sisi saa hii kama wananchi tuungane, tuungane against kwa hao watu wenye wanatunyanyasa maisha yetu. Saa hii ukienda hospitali, enda saa hii, mimi nataka kuambia wananchi, enda saa hii maternity, enda saa hii maternity, kama na wadanganya, utaenda upate mama analala kwa floor na mtoto wake mdogo na pesa ya NHIF watu wamekula. Alafu na mimi nitetee mtu, sitetei, nitapiga wote wawili flat. Kama mbaya mbaya, na sitauziwa uoga, nitakufa mara moja. Kama kuna mtu anataka kuniua, niko hapa Jacaranda, kuja niue, shindwe.
Hata hii 78 inakuja, acha hiyo 40.